Unanichukuliaje wewe?
Simpige bwana.
Na zawadi zangu naondoka nazo, siwezi kumpa mjinga kama wewe.
Soma.
Hebu niache bwana wewe. Si ameongea hapa kwa confidence zote, mpenzi wangu mimi ni Janet au ulikuwaje? Fanya mimi kimada yako, yaani kwenye mbele za watu kumbe kuna kina Janet. Zawadi zangu naondoka.
Kwa zawadi.
Hebu niache bwana, zawadi zangu naondoka nazo. Siwezi kumwachia kicha kama wewe zawadi zangu. Chani mimi. Usitafute tena.
Yes. It's me Zompa again jamani, kama kawa, kama dawa, kama kawaida niko na bidada hapa jamani. Bidada amenisubirisha sana leo. Dadangu umeniita saa ngapi? Nimekuja sijui saa 7. Nimekaa hapa kisinia, nimekaa tumekula kisinia mpaka tumeanza kusikia tena njaa kwa ajili yako we dada. Si ulipitia wapi yani? Uko poa lakini?
Uko poa, sijui wewe.
Fresh. Jamani, bidada alinitafuta, amenicheki jana, alinieleza bwana Zompa, mimi nahitaji nionane na wewe na kipengele changu, umeona? Na mimi leo nimekuja kuonana naye kwa hapa, namsikiliza nijue ana kipengele gani na namna gani ambavyo tunaweza kukiweka sawa. Bidada unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Winnie.
Winnie.
Yeah.
Unatokea kipande kipi hapa town?
Mimi nakaa hapo chini.
Chini tu hapo.
Urafiki.
Urafiki.
Yeah.
Jana ulinicheki ukanisisitizia sana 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 kwamba unahitaji kukutana na mimi. Sasa ulikuwa una jambo gani? Yaani kipengele gani ambacho kimekufanya unitafute mimi tuweze kuonana? Jambo lako lilikuwa limekaa vipi? Linahusiana na nini?
Yeah, nimekutafuta kwa sababu mimi nina zawadi nataka nipelekee boyfriend wangu. Nataka nimpelekee vizawadi. Kuna hii wifi, alafu kuna vitu vingine viko pale tutavipitia. Lakini cha msingi mimi nataka tu anitaje ili nijue ananipenda kiasi gani. Unazijua hizo? Yeah, hicho tu ananipenda kiasi gani?
Jamani, kama mnamsikia bidada hapa amejieleza vizuri sana kwamba yeye anahitaji tumpelekee mpenzi wake zawadi, lakini kitu kikubwa ambacho nakihitaji, anahitaji mpenzi wake amtaje jina, ajue je anapendwa kiasi gani, yaani kwamba yuko peke yake. Je, mchizi ana mambo mengi ama mchizi hana mambo mengi? Sasa mimi na wewe usitoke hapo, tunatoka hapa mpaka kwa mchizi. Mchizi anapatikana wapi?
Tabata Barakuda.
Tabata Barakuda.
Yeah.
Jamani, mwamba anapatikana Tabata Barakuda. Kwa hapa mguu tunapitia zawadi huko uposema wapi sijui, afu ndo tunaenda huko.
Yes, tunapita hapo mbele mlimani tunachukua zawadi then tunaenda Barakuda.
Afu tunaenda Barakuda.
Yeah.
Umejiandaa kwa matokeo yoyote yatakayotokea?
Itabidi tu nikubaliane na hali, no way out.
Bidada anasema yuko fiti jamani, kama mnavyomsikia. Japo wengi ambao wanafanya nao challenge huwa tunaanza nao vizuri, ila mwisho wake haujawahi kuwa mzuri. Sasa unaweza kashangaa bidada tuko vizuri hapa tunapiga story, ila kutokana kinachoenda kutokea huko baadaye tunakuwa hatuelewani mimi na yeye. Au
Mimi nataka ananipenda, niko peke yangu. Lakini nampelekea zawadi, nataka tu anitaje, niko peke yangu. Yaani hilo tu.
wewe kama wewe unajipa asilimia ngapi za kujiamini?
Ah, tufanye 90.
Unajipa asilimia 90. Alafu 10 umemwachia mwenyewe.
10 nimemwachia.
Mshikaji anaitwa nani?
Anaitwa mpaka nitaje jina.
Unaogopa atakuibia jina tu jamani.
Wataiba, unajua tena watu machokodo. Hawezi sana.
Kuna watu wezi kumtaiba, hataki kutaja jina lake. Sasa sikia hapa, ngoja tu bolt.
Okay.
Jamani, bila kupoteza muda hapa tuna bolti, tunaelekea Tabata Barakuda kupeleka zawadi. Mwamba anapelekewa bando kama mnavyoliona hapo. Ehe.
Shindwe yeye tu hapo.
Ashindwe yeye tu. Ehe, anapelekewa bando kama mnavyoona. Lakini pia anapelekewa na zawadi nyingine tunazipitia hapo kati.
Yeah.
Mimi hapa jamani na bolti, bila kupoteza muda tuelekee Tabata Barakuda tukajue mbivu na mbichi ni nini.
Tambichi.
Ngoja tu bolti hapa Tabata. Dadangu unajiamini?
Lazima nijiamini, mwanamke kujiamini.
Mwamba anaishiwa sana na MB nini mbona kama mchukulia.
Hamna, unajua zawadi ni zawadi. Na hawezi kukataa. So itabidi tu apokee, no way. Huwezi kuchagua zawadi, si unajua?
Hivi Tabata Barakuda? Tabata Barakuda. Mkunjinja. Ndio hii kweli? Ah, hii sio hii. Barakuda. Hivi ni Barakuda inaandikwaje?
Barakuda, Barakuda. K hapo.
Tabata Barakuda hii hapa.
Na hiyo.
Watu waangalie bima itakujaje. Nitajua kama ni yenyewe. Watu waangalie Tabata bima.
IST 11,000.
11,000.
Kwani Bolt ya IST hapa. Ya IST tunatosha. Ya. Tumpelekee mwamba hapa bando, anasumbuliwa sana na swala zima la bando.
Ah, hilo hapana. Ana kazi yake, kwa hiyo bado sio shida ndogo.
Ah, bado sio shida eh.
Sio shida zake.
Ila umeamua tu muda wote mwamba awepo online.
Nimeamua tu. Yes, video call kwa wingi tunajua.
Nichukue bajaji au nichukue
Bajaji.
Uko busy? Kwani vigari viko busy kwa nini? Ah. Kidogo ngoja. Sawa jamani, tuko tuna Bolt hapa. Kata video afu tutaunganisha. Jamani, sasa Bolt ameshafika. Watu mfuate Bolt, tumfuate Bolt.
Tumfuate Bolt.
Na shoot nitakupigia. Na shoot nitakupigia. Twende kabisa Bolt. Twende. Jamani, Bolt ameshafika, kwa hiyo tunakwenda kwenye Bolt. Tunakwenda kuifuata. Ah, nimekuona brother, nimekuona. Yule pale mbele. Nakwaje suka? Kama kaa. Mlango haufunguki huu. Pita. Sasa hapo DOP kaa mbele. Shoti ziendelee. Suka kwanza katuwasha kitau. Kwanza kinawaka. Jamani, kama kawa, tuko kwenye usafiri tunaelekea Tabata Barakuda. Tabata Barakuda kwenda kukabidhi zawadi kwa mchizi hapo. Midai itakuwa nyumbani lakini
Eh, yupo. Yes, yupo.
au sio?
Leo si weekend.
Kwa hiyo jamani, tuko njiani hapa tunakwenda kwa mshikaji kumpelekea zawadi. Tuone je, mshikaji anatoboa kwenye hii challenge. Anatoboa kutaja jina la bidada tumkabidhi hizo zawadi. Mimi na wewe hatujui. Kwa hapo stoke tufike Barakuda tuone kitu gani ambacho kinakwenda kujiri. Ya.
Shaki's made it.
Ah, lakini huwezi jua bwana, inawezekana mshikaji anaweza akatoboa hii challenge. Boss umesema unampa 90% bwana. Unamwamini mwamba?
Eh, namwamini.
Ah, hata mimi namwamini mwanangu, hawezi kuniangusha. Wale watu wa Tabata wanakuwaga waaminifu sana. Mimi watu wa Tabata wanakuwaga waaminifu sana, mimi najua hawezi akatuangusha.
Tabata.
Ikitokea labda hasa ikitokea labda kwa mfano amefeli, utafanya nini?
Hawezi kufeli.
Hawezi kufeli. Kwa swala la kufeli tulitoe kwamba halitotokea. Tulitoe.
Hawezi kufeli.
Ah, jamani, bidada anajiamini, anasema swala la kufeli tulitoe kwamba halitatokea. Yeye anamwamini mpenzi wake kwamba katika challenge hii mshikaji anatoboa. Umeona bwana, anatoboa.
Mshikaji. Wakasema swala la kufeli tulitoe. Mimi na wewe hatujui. Mpenzi mtazamaji, kwa tulia hapo hapo, sitaki upeleke peleke mbele, na matangazo yakija usiskipu, yaache mpaka yaishe. Kwa hiyo tunakwenda Barakuda tukajue, je, mwamba anatoboa ama ana feli. Lakini kwa maelezo ya bidada anasema mwamba wake anamwamini 90% kwamba mshikaji anafanya poa katika hii challenge. Kwa hiyo tuone nini kinakwenda kutokea, mimi na wewe hatujui. Kwa stay na mimi mpaka mwisho uone kitu gani ambacho kinakwenda kujiri huko Barakuda Tabata. Shout kwa watoto wa Tabata. Mimi nawakubali watoto wa Tabata, wanakuwa waaminifu sana kwenye mahusiano. Sana, au unasemaje?
Nipo na wewe, nakubaliana na wewe.
Ya, mimi nawakubali watoto wa Tabata. Watoto wa Tabata nawakubali. Nitakupigia. Nitakupigia mwanangu. Ya, kwa ngoja tuone je, nini kinakwenda kutokea kwa mwanetu Tabata Barakuda. Pressure una, lakini maana sio tunafika pale nataja jina lingine chali unazimia. Mimi mambo siyataka.
Ah, mimi niko comfort. Niko comfortable.
Hata kama ikitokea hujataja
Ah, itakayotokea tutajua mbele kwa mbele.
auzimii.
Siwezi kuzimia. Kitakachotokea tutajua huko mbele kwa mbele.
Itajulikana mbele kwa mbele, au sio?
Confidence nazo za kutosha, so be prepared.
Confidence unazo za kutosha.
Yes.
Basi kama ndio hivyo unyama, mimi ndio kitu ambacho napenda. Napenda mtu anapokuwa anapeleka zawadi awe na confidence ya kutosha. Lazima umchallenge mpenzi wako ili ujue, je, uko peke yako? Yuko kwako miguu miwili au mguu mmoja kakupa wewe, mwingine kaupeleka sehemu nyingine. Kwa bidada amejilipua hapa, kitu kama 200,000 300,000 vya ameandaa zawadi kwa ajili ya kumsurprise mshikaji. So na wewe ambaye unatazama video hii, fanya hivyo, msurprise mchizi, lakini hakikisha anakutaja jina, usipeleke zawadi kichwa kichwa. Zawadi hiyo unaweza ukaipeleka wewe ikaforwardiwa ikaenda kwa mtu mwingine. Yote inaweza katokea. Unapeleka zawadi naye anaenda kuigawa zawadi. Kwa mpe kwanza challenge ya kutaja jina, au unasemaje bidada?
Eh, yaani jina muhimu katika vyote, mimi nataji jina tu. Jina muhimu.
Jina tu.
Nataji jina.
Lakini unaonaga wenzako kinachotokeaga.
Ah, wao ni wao, mimi ni mimi. Kwa hiyo let's focus. Hicho tunaenda kukifanya huko.
Anachompenda huyu dada jamani kwamba ana confidence ya kutosha. Anakwambia wao ni wao, yeye ni yeye, kwamba kama kuna watu walikuwa na feli kwenye challenge huko nyuma hawatajwi majina, na yeye mwenyewe anajua alichompa mshikaji kwamba yeye ni yeye, kwa mwamba anatoboa, kwa sababu wewe mwenyewe una imani na unamuombea dua njema kwamba mshikaji anatoboa, basi hata mimi pia nina imani mshikaji anatoboa. Yani confidence yako ndio inanipa majibu kwamba mshikaji kwenye hii challenge anatoboa.
Anatoboa.
Inaonekana mnapendana sana, alafu ukizingatia huyo mtoto ni mtoto wa Tabata. Watoto wa Tabata wanakuwaga waaminifu sana kwenye mahusiano. Ah, mimi Tabata nimekaa.
Au ni choti.
Asikuchoti, Tabata nimekaa serious.
Eh,
Ah, yani ikitokea wamefeli ni wachache sana, 10 kwa mmoja. Tabata waaminifu sana kwenye mahusiano. Yaani huyo wa kwako amekaa Tabata kwa muda gani?
ni kama 2 years.
Miaka 2. Ah, huyo sina wasiwasi nayo. Lakini angekuwa Sinza, ningejiuliza Sinza. Lakini Tabata, ah, watoto wa Tabata sinaga wasiwasi nao.
Sawa kama una wasiwasi.
Okay, ngoja tuone itakavyokuwa.
Yeah,
Yes, safari kuelekea Tabata Barakuda ya kwa mpenzi wake bidada hapa. Unaitwa nani?
Winnie.
Kwa mpenzi wa bidada Winnie kumpelekea zawadi jamani. Mimi na wewe mpaka Tabata Barakuda tuone je, mwanetu anatoboa kwenye hii challenge ama anaferi. This is Tanzania. Yeah. Kwa jamani, tunaelekea Barakuda hapa kwa bwana shemeji. Tunaenda kwa bwana shemeji, anakwenda kupelekewa mazawadi yake hapa, ila challenge ambayo anapewa ni anatakiwa kutaja jina la bidada Winnie hapa, alafu baada ya hapo mimi nitaweza kumkabidhi zawadi yake. So mimi na wewe hatujui, naomba fuatilia video hii mpaka mwisho uone nini ambacho kinakwenda kujiri. Na wewe ambaye una mpenzi wako unahitaji kumfanyia surprise kama hii, fanya kunicheki moja kwa moja, tunamtokea kitani kwake, tunaenda kumkabidhi zawadi. Na tushakaribia karibia, tuko maeneo ya Riverside hapa. Lakini mimi naogopaga jamani pale ambapo mtu anashindwa kutaja jina. Oh, watu washatumia pesa kuandaa zawadi jamani. Watu wametumia mahera kibao kuandaa zawadi, afu mtu anashindwa kutaja jina.
Alituria, amekumba wewe uje uwe
Dua nyingi kwa mtoto wa Tabata asije akafeli kwenye hii challenge.
rangi nzuri,
Mimi namuombea bwana shemeji kwenye hii challenge atoboe.
wanataka wewe uolewe na mimi. Rangi yako chocolate magneti, hujanigusa na sogea. She's so sexy always baby, oh yeah. Oh, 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 oh. Napendwa mimi, oh, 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 oh. Hata niugue nini, napona, napona, napona. Nitazame chochote, napona, napona, napona. Niugue nini, napona, napona, napona. Nitazame chochote, napona, napona, napona. Ila I love you.
Jamani tumekaribia kumaliza bidada, tumekaribia hapa, tuko Barakuda kwa kituo cha mbele hapo, sehemu inaitwa Koloni. Jamani tumefika hapa jamani, Barakuda Uswahilini huku. Ni Uswahilini vibaya muno. Ndio tumekuja jamani huku kumfuata huyo bwana shemeji, ndio tumefika sasa hapa. Niko na dada yangu hapa. Kosa bidada, si unapajua?
Eh?
Kosa unapajua?
Eh.
Kwa dada yangu ni maeneo gani?
Huku tunaingia hivi. Tunaingia hapa.
Huku. Eh bwana, mbona Uswahilini hivi?
Uswahilini?
Mbona shemeji anakaa Uswahilini sana?
Eh.
Saa hizi jamani. Jamani shemeji anakaa Uswahilini vibaya mno. Wewe unaweza kuja usiku.
Eh, anakuja kunichukua. Kesho na mtu.
Jamani tulipotea jamani. Bidada anapokaa kwa mpenzi wake hapajui vizuri, tulipotea.
Ah,
Vichochoro vinatuchanganya.
unanichonganisha na watu.
Hapa
Ndio hapa.
anasema zawadi imetoka kwa Janet na yeye hana mpenzi mwingine tofauti na Janet.
Nasemaje?
Anasema zawadi imetoka kwa Janet na hana mpenzi mwingine tofauti na Janet.
Nakuja huko, nakuja.
Hapo.